Tumesafiri kilomita nyingi sana kutoka Dar es Salaam mpaka Moshi kuhakikisha kwamba tunaleta huu mzigo hapa.
Sijaamini ushindi wangu.
Ulivyopata ushindi huu unajisikiaje?
Nimefurahi sana.
Kwa sababu siku zote huwa namuona anacheza, nikasema inawezekana kweli kwa Tanzania ukashinda gari.
Kula tano kwanza. pmbet.co.tz ni mchezo gani pendwa ulikuwa unapendelea kucheza?
Mimi huwa napenda sana kucheza Sun of Egypt 4. Mimi nawaambia wadau waamini haya mambo yapo.
Cha msingi ingia kupitia pmbet.co.tz.
Na mlipo na Moses Mpunga, semaji la Dodoma Jiji. Tupo naye hapa kwa ajili ya kuzungumza naye mengi zaidi ya kimichezo kuhusiana na klabu ya Dodoma Jiji. Safari hii tunajua maandalizi yao kuelekea kwenye mchezo mwingine wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara dhidi ya Young Africa, mchezo ambao unaenda kupigwa pale katika dimba la New Amaan Stadium visiwani Zanzibar tarehe 22. Wapo hapa kwa ajili ya maandalizi zaidi ya kuelekea kwenye mchezo huu. Atatuambia kikosi kipoje, lakini pia nikwambie ni familia yetu ya PMBet ambao wenyewe wanakuambia siku zote wanaendelea kutukumbusha kwamba michongo na madili yatapatikana ndani ya PMBet na kodi zetu ni nyepesi kweli kweli, ni nyota 149 nyota 23 alama ya reli kwa ambao unatumia simu ndogo, lakini www.pmbet.co.tz kwa ambao unatumia simu janja, yani smartphone. Ingia moja kwa moja sasa hivi, Toyota Harrier zipo huko, mikwanja ipo huko. Moses, kwa hiyo ndugu yangu, naona engo imezingatiwa.
Yes. Tunamshukuru Mungu kwema. Amezingatia sana sasa, yani amezingatia sana ila imezingatiwa.
Umependeza sana bwana.
Asante sana.
Badilika.
Kwa kweli. Hivi kumbe nimebadilika?
Umebadilika, umekuwa au basi nisiende mbali. Wanasema ndo maandalizi hayo.
Nashukuru. Nashukuru sana.
Sawa, tunaona maandalizi yanazidi kusonga mbele, siku zimeshasogea. By the way, tarehe 22 ni kesho kutwa tu hapo kuelekea kwenye mchezo wenu mwingine dhidi ya Young Africa. Bado mpo Dar es Salaam, mpango ni upi?
Ya, tumeingia leo Dar es Salaam na treni ya kwanza asubuhi. Tumepumzika Dar es Salaam kwa ajili ya kufanya recovery. Tusiunganishe safari kwa sababu pia tukizingatia tumetoka kwenye mchezo mgumu wa nyumbani ambao tulipoteza. Kwa hiyo tutakuwa Dar es Salaam hapa leo kwa ajili ya kufanya recovery na mazoezi madogo. Baada ya hapo kesho Jumamosi mapema sana na boti ya kwanza tutaelekea visiwani Zanzibar kwa ajili ya maandalizi sasa ya mchezo wetu dhidi ya Young Africans.
Kutoka Dar ambapo pengine ndio mlitegemea toka awali mpaka visiwani Zanzibar, kinamna moja ama nyingine Dodoma inaenda kuwapa ugumu katika mchezo huu?
Yeah, of course, ukiangalia tunaokwenda kukutana nao ni timu ambayo ipo kwenye mbio za ubingwa. Wanapishana point moja na mtu ambaye anakimbizana naye. Kwa unapokutana na timu za aina hii pia lazima uwe na akili ya namna ya kucheza nao. Yaani ukienda kichwa kichwa maana yake utakula za uso. Kwa ni mchezo ambao hauhitaji nguvu sana, mchezo ambao hauhitaji kashikashi nyingi sana, mchezo ambao unahitaji akili, utulivu, saikolojia ya wachezaji pamoja na mentality zao ziwe sawa. Na ndio michezo kama hii sasa huwa unahitaji wale wachezaji wakongwe sometimes ili waweze kukusaidia kutuliza kikosi na vitu vingine kama hivyo. Na ndio umuhimu sasa wa benchi la ufundi kongwe au kocha ambaye anaifahamu ligi vizuri. Utaalamu wake unaonekana kwenye michezo kama hii ya mwishoni. Unless otherwise unaweza ukashangaa unapata matokeo ambayo wewe mwenyewe atakushangaza. Kwa hiyo tumejiandaa vizuri, ndio maana tumetumia muda mwingi sana kutuliza akili na kupumzika, kupunguza ile tension kwa wachezaji ili waweze kwenda kutulia. Hizi timu unapokutana nazo ukituliza akili vizuri unaweza ukapata matokeo mazuri, lakini ukisema uende ukafanye kama ambacho wao wanakifanya, hapana. Kwa hiyo sisi tutaingia kwenye mchezo huu tukiamini kabisa kama tunakwenda kukutana na timu nzuri, timu bora. Yani tusiweke maneno mengi, tusiweke porojo na nini. Kwenye kipindi kama hiki ni mara 10 ukutane na Real Madrid, ukutane na Manchester United, lakini sio kukutana na Simba na Yanga wakiwa kwenye mbio hizi za ubingwa wanapishana pointi moja, wanakuwa ni hatari. Kwa hiyo usipotuliza kichwa, maana yake unaweza kupotea. Kwa hiyo tunafahamu aina ya timu tunayokwenda kukutana nayo, umuhimu wa mchezo ambao tunakwenda kukutana nao, kwa sababu hatupo pia kwenye nafasi nzuri. Sawa, hatushuki daraja, lakini target ya club ni kuhakikisha kwamba tunabakia kwenye ligi tukiwa kwenye nafasi nzuri kibiashara, nafasi nzuri kifan base, nafasi nzuri kihistoria hata sisi kwetu. Kwa hiyo tunatamani at least basi kwenye zile tano bora au sita bora tuwe pale, na Hatuwezi kusogea hapo mpaka tupate alama hizi tatu ambazo tunakwenda kukutana nazo siku ya Jumapili. So ni mchezo muhimu sana kwetu. Tunafahamu kwamba wenzetu wanataka hizi alama tatu kwa ajili ya mbio zao za ubingwa. Sisi pia tunataka hizi alama tatu kwa ajili ya kujisogeza kwenye sehemu fulani kwenye msimamo ili uweze kutusaidia msimu ujao.
Wasiwasi wote ambao unaopata kutokana na matokeo ya mwisho ambayo mliyapata, na ni siku chache sana kuelekea kwenye mchezo huo mwingine, hiyo inafanana na hata mpinzani wako naye pia, mchezo wa mwisho ni siku chache kuelekea kwenye ratiba yenu dhidi yenu. Yeye ametoka na ushindi mkubwa ambao pengine unawapa wasiwasi kinamna moja ama nyingine, na nyinyi mkiwa mmetoka kupoteza tena kwa idadi kubwa zaidi ya mabao.
Sometimes unapokuwa umetoka kwenye mchezo wa kupoteza ndio unaingia vizuri kwenye mchezo unaofuata, kwa sababu tayari unakuwa una jeraha, unajipanga. Ni kama askari ambaye tayari amekwisha poteza labda familia yake au askari wenzake. Kwa hiyo wanavyokaa chini na kujipanga, maana yake anajipanga kwenda kufanya kitu bora, kuclear yale makosa kuliko mtu ambaye ametoka kushinda. Maana yake kuna kurelax fulani hivi kama binadamu kuna kuwepo. Kwa hiyo sisi tuna advantage kubwa kuliko wenzetu. Sisi ambao tumetoka kupoteza tuna advantage kwa sababu kuna kitu tunakitaka kuliko wenzetu ambao wametoka kupata matokeo. Lakini hayo yote ni maneno ya nje ya mpira. Dakika 90 zitaamua. Mpira una matokeo ya kushangaza sana. Kwa hiyo tunaamini kabisa the way tulivyojipanga na ligi ambayo tunashiriki, tunawaheshimu Yanga, wapo kwenye nafasi nzuri. Sisi pia hatuko kwenye nafasi mbaya, wana wachezaji wazuri, sisi pia tunao wachezaji wazuri kutoka kwetu. Kwa hiyo tunaamini utakuwa ni mchezo mgumu wenye ushindani ambao mwisho wa siku target yetu na matarajio yetu ni kupata alama tatu.
Sawa, Moses, umezungumza ni mchezo mwingine ambao unahitaji kuwa na benchi kongwe lenye uzoefu mzuri, lakini wachezaji wa kongwe ambao wana uzoefu mzuri katika nyakati kama hizi. Taarifa kuhusiana na kusimamishwa kwa Ibrahim Ajibu pamoja na goalkeeper. Nini haswa sababu?
Ni issue za kinidhamu. Dodoma Jiji sisi msingi wetu sio talent yako. Sisi msingi wetu ni nidhamu. Yaani hata kama akija Cristiano Ronaldo tukawa na Messi wakizingua, maana yake hata kama tunakwenda kwenye mchezo muhimu tutawapiga chini, tutaenda kucheza mchezo na wachezaji wengine ambao wamesajiliwa. Nilisema hivi, sisi kama Dodoma Jiji, hata kama ikitokea timu nzima ya Dodoma Jiji au first 11 yote imezingua, tutawapiga chini, tutachukua under 20 wakacheze, kwa sababu target yetu sisi au misingi yetu sisi ni nidhamu na si vinginevyo. Ndio maana matukio kama ya kusimamisha wachezaji huwezi kukutana nayo sana kwetu toka tumepanda kwenye ligi, ni machache mno, kwa sababu huwa tunaamini sana kwenye nani huyu?
Sawa.
Ase, huwa tunaamini sana kwenye nidhamu. Ndio maana hata kwenye usajili wetu huwa tunaangalia, sana discipline background ya mchezaji fulani. Kwa hiyo ukizingua kwenye utovu wa nidhamu, actually unakaa benchi. It doesn't matter how good you are, how talented you are, sisi kwetu nidhamu come first, of course.
Hakuna sababu nyingine tofauti na nidhamu.
Hapana, ni issue za kinidhamu. Hatunaga sababu nyingine, nidhamu. When you mess up with us kwenye upande wa nidhamu, tunakupiga benchi, na hata ikibidi kupiga benchi miaka mitatu, kama una mkataba na sisi utakaa benchi. Of course.
Hamjali pengine mchezo gani na unamhitaji kiasi gani, ana experience kubwa.
Sisi hatuangalii unamhitaji nani, una experience kubwa kiasi gani. As long as ume mess up kwenye nidhamu utakaa. Ndio maana nikasema hata kama tungekuwa na Ronaldo kwenye kikosi chetu, ame mess up, alafu tunakwenda kukutana na Yanga, alafu tunamtegemea Ronaldo, atakaa benchi.
Ni mchezo huu tu, mchezo ujao, msimu ujao tutamuona ama maana mchezo wa mwisho.
Of course mchezo uliopita hawakuwepo. Mchezo huu pia wa Yanga hawatokuwepo.
Tuendelee kuwategemea lakini.
Of course ni wachezaji wetu, na unapokuwa unapewa adhabu, si hatukupi adhabu kukukomoa, tunakupa adhabu kukutengeneza. This is your future. Hatufanyi hivi kwa sababu ya kukukomoa au kufanyaje, kukutengeneza kwa sababu una target zako, una malengo yako, tunakusaidia kufikia ndoto zako. Hakuna mchezaji yeyote, hakuna kiongozi yeyote aliwahi kufanikiwa pasipokuwa na nidhamu. So una nidhamu, tutakunyoosha sisi, tutakutengeneza ili uwe sawa, baadaye utajua kutusifia huko kwenye maisha yako unapokuja kufanikiwa. So iko hivyo, na unapokuwa unasimamishwa kwa ajili ya utovu wa nidhamu, tunakwambia kama bwana utasimamishwa kwa muda usiojulikana mpaka pale kamati itakapojiridhisha kwamba umekaa sawa. Kama hautokaa sawa, utakaa huko milele mpaka mkataba wako uishe. Bye bye.
Sawa, msimu ulivyoanza, mzunguko wa kwanza Tumeenda break, tumepumzika, mmerudi Dodoma, mmefanyiwa kitu pengine pale, wizi kidogo ulifanyika, mkamwaga kijana wenu Zidane Sereri. Msimu umeelekea ukingoni, miongoni mwa timu ambazo zinatazamwa sana na wachezaji wengi ambao wanasema wanahusudiwa na vilabu mbalimbali. Mnahofia pengine kupoteza baadhi ya nyota wengi msimu huu
Zidane hatukuibiwa, Zidane tumeuza.
kutokana na ubora wake?
Kwa afu pia sisi hatupo kwenye ligi kukata vitunguu au kucheza ngoma, tupo kwenye ligi kuu kufanya biashara. Yaani ukiwa unazungumzia miradi ya serikali kwa halmashauri ya jiji la Dodoma ni pamoja na timu ya Dodoma Jiji. Kama unavyoona stendi ya Dodoma, unavyoona soko la Dodoma, unavyoona machinga, ndio timu ilivyo, ni mradi.
Imekaa kimaslahi.
Serikali kupitia halmashauri iingize pesa, umeshanielewa vizuri, mchezaji aingize pesa, sio umeelewa, timu iingize pesa. Kwa kama anatokea timu inamtaka mchezaji, maridhiano yakafikiwa, pesa nzuri kwetu sisi mchezaji pamoja na yani kati ya timu yetu mchezaji na timu ambayo inamtaka, maridhiano yakaa sawa, tunauza kwa sababu sokoni kuna wachezaji wengi sana wazuri, tutachukua mwingine.
Sawa, mwanzo tumalize na hili.
Sasa tuna tabia ya kuzuia wachezaji.
Yanga wanatamba, wanasema kipindi wanaelekea kwenye mchezo wao wa dabi, michezo iliyosalia licha ya kuhitaji alama tatu kwa ajili ya kujihakikishia ubingwa wa msimu huu, lakini wanaitumia kama michezo ya hasira kwa ajili ya maandalizi kuelekea mchezo wa dabi. Ni maneno ya mashabiki na wadau mbalimbali ambao wanayazungumza. Juzi wametoka na ushindi mkubwa wa mabao 5. Wanasema ule ni mwendelezo kuelekea na hata michezo iliyosalia paka siku ya dabi. Nyie kwenu mnawaambiaje? Pengine hizi tano, mchezo ulioisha 4-0, pengine wategemee hili wanaloliamini, ama kuna salamu zenu nyinyi kama Dodoma Jiji mnawapa?
Sasa mchezo wa mpira sio ngonjera. Yaani mchezo wa mpira sio taarabu, sio ngonjera, ni mchezo ambao dakika 90 zinaamua. Wanasema mwenzio yani ukiwa unaoga sawa, chizi akaja akachukua nguo na wewe ukatoka ukiwa uchi unamkimbiza, yule ataonekana mzima, wewe utakuwa ndo chizi. Umenielewa? Kwa hiyo siwezi kujibu maneno ambayo mashabiki wanaongea kwa sababu mashabiki hiyo ndo kazi yao kuzungumza professionally. Tunasubiri dakika 90 zitaamua. Sisi kama Dodoma Jiji tumejiandaa kwa ajili ya kupata alama 3 kwenye mchezo huu. Itoshe kuwaambia hivyo, wajiandae psychologically kwenye eneo hilo.
Hamkubali kuwa timu ya kufanyiwa mazoezi,
Sisi hatuko kwenye ligi kuu kufanyia mazoezi mama, sisi tuko kwenye ligi kuu kushiriki na kuweza kupata matokeo, tuweze kufika pale ambapo tunapataka.
wajipange.
Wajiandae vizuri, wajiandae pia kisaikolojia.
Lolote linaweza katokea.
Lolote linaweza kutokea. Mchezo wa mpira huu wa miguu, huu mchezo wa mpira haunaga hapa dakika 90. Umuulize wewe ambaye kaongea anacheza namba ngapi? Anacheza namba ngapi uwanjani? Dada na 10 kupiga hawezi. Ni mashabiki.
Sawa bwana, sisi
Kwa hiyo tunawaacha mashabiki wazungumze, lakini professionally dakika 90 zitaongea, tutajua which is which.
tutakutana na Amaan Complex.
Tutakutana Amaan Complex pale Zanzibar. Kwa mara ya kwanza Dodoma Jiji toka tumepanda ligi kuu tunakwenda kucheza mchezo nadhani wa kwanza.
Mapema nilisahau, nataka nikuulize mniambie mnajisikiaje, lakini pia ina hiyo ugumu kiasi gani? Kwa mara ya kwanza mmepelekwa kwenye uwanja ambao hamkuwahi kucheza mchezo wote kiushindani.
Sisi ni askari. Askari achagui uwanja wa vita. Japo kidogo imetuyumbisha kwa sababu kama timu ambayo ni ya taasisi, ratiba inavyotoka ya ligi mnakuwa tayari mmeshajiandaa, mmeshaweka bajeti yenu. Kwa hiyo unaposema sasa unatoka, tulikuwa tunajua unatoka Dodoma kuja Dar es Salaam kucheza mechi, tayari umeshaongezewa mileage nyingine. Sijui umeelewa vizuri. Maana yake nauli inaongezeka, kula, lakini pia kulala. Zanzibar na Dar es Salaam ni vitu viwili tofauti kwenye eneo la malazi. Kule kidogo vitu viko juu. Kwa hiyo cost kidogo zimeongezeka. Hiyo kidogo imetuathiri kama club, lakini tuna enjoy pia kwa sababu ni mara ya kwanza tunakwenda visiwani Zanzibar kucheza, lakini pia ni sehemu ambayo ni Tanzania, umeshanielewa. Tunajivunia muungano ambao tunao. Kwa hiyo ni sehemu ya sisi kwenda pia kukamilisha muungano kama Dodoma Jiji toka tumeanza ligi kwenda kuchezea kwenye ardhi ya Zanzibar. Kwa hiyo tunafurahi, tuna enjoy, na ndio maana tuko Dar es Salaam tunaelekea Zanzibar. Hatujagoma.
Shukrani bwana.
Asante sana.
Wanakwambia hawajagoma, wanakutana tarehe 22 pale New Amaan Complex visiwani Zanzibar. Ni Dodoma Jiji hao ambapo wamealikwa pale dhidi ya Young Africa, ni mchezo mwingine wa ligi kuu soka Tanzania bara. Sisi tupo tayari kuletea yale yote ambayo yatajiri na kuendelea pale mwanzo hadi mwisho, lakini kuambie kwamba PMBet wenyewe wanakuambia nafasi ya burudani ya soka ukitumia vizuri kupitia website yao www.pmbet.co.tz kwa kuweza kubashiri michezo yote ile ambayo inaendelea. Unaona nafasi kubwa kushindia Toyota IST pamoja na kitita cha pesa. Nilikuwa na director Nyoni nyuma ya kamera, mimi naitwa Kaina. Shukrani sana.